Kamati yenyewe haijaunda kamati ya kuapili kwamba usiporidhika unapili kwa nani, kwa sababu mwaka 2022 nilipogombea umakamu wa rais tulifanyia Dodoma. Mtu ambao nimeshafanya kazi ya RT miaka tangu 2006 mpaka 2015 naambiwa sina sifa. Alafu baadaye wakaniambia kama unataka wa pili, ni ya pili kwa nani? Wale wale walionikataa, walioniambia sina sifa, eti naambia ni ya pili kwao tena. Sasa hawa ndio wengine wawili wamerudishwa kwenye kamati. Mwingine anasema sijui mwanasheria amerudishwa tena kwenye hii kamati, na wamemrudisha kwa masudi tu aendelee kunidhalilisha mimi kwamba sina sifa, na mtu mwenyewe sijui sifa gani anataka, eti kwa kuwa sina cheti cha form 4, eti uwe na cheti cha form 4. Na mimi ngazi nilikuwa nagombea ile ya makamu wa rais inahitaji mtu aliye na diploma mpaka kwenda juu, na mimi na degree na vyeti vyote vya walimu, kila kitu. Hamwangalii sifa zote zilizoongoza RT miaka yote na sifa ya namna hiyo. Sababu kama unataka wa pili, ni apili kwa nani?
Hiyo ni sababu tosha.
Unaona?
Ndio. Hiyo ni sababu inayokufanya kweli ukae pembeni.
Kwa sababu wanataka kunidhalilisha tena, na mimi nataka niongoze riadha miaka 4 karibu na nusu yote miaka ile riadha imekwenda chini. Naona uchungu kwa sababu watu wengi wanatusonda sisi watu wa zamani ambao tumeongoza riadha, wanasema mmekuwaje? Unaona? Sasa hii riadha imevamiwa na watu ambao hawana uwezo wa kuongoza riadha. Kwa mfano, miaka yote mimi hawajafanya mikutano mkuu. Ni mikutano ile ya uchaguzi, mikutano ya kurekebisha katiba, lakini mikutano mikuu ya kuokita wajumbe hawajafanya. Mashindano ya taifa wanafanya kihuni tupu. Sasa mwaka jana nimeangalia umefanyika Mwanza pale, ilikuwa ni aibu. Nikaandika ripoti kwao, nikadhani kwamba wataniita tujadili nilichowaandikia, hawakuniita. Pili, mashindano yafanyika Iringa, watoto wa shule za msingi, hamna mtu wa riadha aliyokwenda kiongozi kwenda kuangalia kuspoti watu wa nani, kuspoti watoto wenye uwezo. Naona lazima hii kamati ifutwe. Naona
Sasa manake kukaa kwako pembeni utakuwa unaisaidia vipi RT?
mimi ndio naumia, nabakia niumie. Sasa tafanyaje? Niende niabisha tena kwenye kwa vyombo vya habari kwamba Nyambui hafai? Mimi sasa nambakia, atakuendelea kufundisha, atakuwa endelea kufundisha vijana. Naenda kuungana na ndugu yangu Filbert Bayi kwa kuwa ameenda kule Iringa, amechagua vijana 10. Nitaenda kupambana navyo vitoto viliomaliza darasa la 7 vile, naenda kufundisha timu vizuri sana, na wengine wote atakaoona ataenda kuwasaidia.